Na mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Mimi ni Costa Keys, nipo na San MC, si ndio?
Yes.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, jitambulishe wewe ni nani na unafanya vitu gani?
Kwa wale wasionifahamu naitwa San MC. San MC ni msanii anayefanya muziki wa hip hop.
Okay.
Yeah, pia ni freestyler.
Okay, San MC, kwa nini uliamua kufanya mziki wa hip hop na si mziki wa aina nyingine kama singeli au bongo flava?
Muziki wa hip hop ni kipaji changu ambacho nimezaliwa nacho. Kwa hiyo nimeanza kufanya toka nikiwa mdogo zaidi mpaka nikiwa shule, yani mpaka nakuwa, ni muziki ambao naupenda na ni maisha halisi ambayo mimi nayaishi mpaka leo.
Okay. Okay, sawa. Kwangu mimi nimeanza kumfahamu San MC akiwa na ushikaji wa karibu kabisa na Wiz MP, na baadaye nikaona kama hakupo sawa, yani kama hamko sawa. Kuna nini ambacho kilitokea labda mpaka mkatofautiana?
Haya hapo alikuwa ni mambo ya kifamilia tu, ni muda kidogo, muda imeshapita nyuma, tuliachana nayo, kila mtu akaamua kufanya maisha yake.
Okay.
Ya, na mpaka sasa hivi kila mtu anapiga mishe zake tu hakika hivyo.
Inawezekana labda ni issue za kimaslahi?
Hapana.
Sio maslahi.
Mimi nahisi maisha tu hapa na pale tu.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi sasa kwa wewe na Wiz MP kuna ukaribu au ndo hakuna kabisa, kila mtu anafanya mishe zake?
Kama nilivyokuambia, yani kwamba tulikuwa tunaishi pamoja, kama ilivyokuwa inajulikana, tulikuwa tunakaa pamoja, ila baadaye tuliachana, kila mtu akaamua kufanya maisha yake. Mimi nikaamua nikafanya mziki sehemu nyingine, Wizi akaenda sehemu nyingine, ila tukikutana salamu hakika lazima tusalimiane. Si unajua si ni wanaume.
Aha. Yeah, of course.
Yeah.
Kuna ngoma niliona uli freestyle ukasema kwamba ni kuna namna mchizi alikuwa mwanao afu baadaye ni kama akakutupa fulani hivi akakubwaga baada ya kuona tobo hili hapa. Ni ile ngoma ina reflect hali halisi ya maisha ambayo mlikuwa mnaishi na mchizi, ni baadaye ikawa mambo hayajakaa sawa.
Kwa pale tulikuwa tunakaa watatu, kwa mchizi ambaye ndimzungumzia ni yule mwenzake ambaye ndo hakuwa anapenda ukaribu wa mimi na mwenzie yule ambaye alikuwa anaenda anaondoka.
Okay.
Ya, alikuwa anaona kama mwenzake yani akiondoka, alafu mimi ni mtu ambaye nilikuwa karibu sana na mwenzake, maana tulikuwa tunafanya kitu cha aina moja, yani wote tuna freestyle, mimi na Wizi MP.
Okay.
Kwa alikuwa anaona kama huyu na huyu akishikana kwa kitu kimoja itakuwa nguvu kubwa sana.
Sawa, wewe ni freestyler noma sana ambao una freestyle, una rap kwa muda mrefu by the way. Ni umeanza kufanya hii aina ya kurap kwa muda gani? Yaani una muda gani ukiwa kwenye hii game ya freestyle?
Ni tangu 2017 nakumbuka. Yeah.
Maisha yako ya nyuma sasa yalikuwaje kwenye mziki wako? Familia ilikuwa na support?
Mwanzoni kabisa hawakuwahi kusupport. Hawakuwahi kusupport tena, walikuwa wanakataa kabisa, yani si unajua nyumbani kama nyumbani. Kwa maana nilikuwa bado nasoma.
Okay.
Nilikuwa shule, kwa baba hakutaka kusikia mziki, aliamini mziki usela kabisa.
Okay.
Mamangu ndo hakutaka kusikia kabisa yani. Umeona? Ila baadaye tu mziki ulianza kuleta matunda kwa kule nyumbani kwetu kuwa na matamasha makubwa sana.
Okay.
Kwa mfano mi ni mtu wa Mwanza ila nimesomea Geita pale.
Okay.
Geita maonyesho ya kitaifa hapa ya Azabu Tanzania yanafanyikia pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napanda yani kwenye freestyle, yani nilikuwa nikisimama tunashindana vijana wengi, ila nilikuwa nasimama, Mungu ananisaidia na kuwa wa kwanza, nashinda, napata kitu kikubwa naenda nacho nyumbani.
Okay.
Kuna muda hadi baba anakuwa pale chini naye anashabikia yule unani, kwa anaona kipaji kipo.
Okay.
Ndo akaenda anakubali mdogo mdogo. Asile kwenda anakubali ndo nikapenda mziki sana, yani nikajikuta naenda kwenye mziki sana sasa, sio shule tena.
Okay, sawa. Unafanya mziki sasa hivi, zamani mapokezi kwa familia hayakuwepo na alikuwa kwa kiwango cha chini kabisa.
Yeah.
Sasa hivi hali ikoje nyumbani?
Hali ni nzuri kwa sababu pia nyumbani mimi nimetoka muda mrefu. Sijafika nyumbani kule, ila kwa jinsi tunavyoongea sasa hivi naishi vizuri sana na familia yangu.
Okay.
Ya, vizuri sana japokuwa niko mbali.
Wanasupport mziki?
Wanasupport na wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo pia wao wenyewe wakionaga muziki wangu wanaamini kama tayari yani huenda kijana yani yuko kwenye zile. Ya, si unajua.
Kwenye piki eh. Yeah. Kwenye game sasa hivi sasa ni msanii gani ambaye unamtazamia kama kioo chako cha kujitazama kwamba huyu ndo role model wangu, nafanya rap style, nafanya freestyle na vitu kama hivyo kwa sababu ya kumtazama fulani kama role model wangu?
Kwa sasa hivi hapa Bongo nafanya muziki yani nakaza sana ili kusudi nije kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini mtu kama kina Country, kina Lunya au ndo watu wa mabraza naweza nikasimama nikajikompea nao mimi kwa hapa Bongo.
Okay, sawa. Aliye kuinspire kufanya huu mziki ni nani?
Wa hip hop ya ni Chidi Benz.
Yeah. Chidi Benz. Ndio maana kuna namna una sound kama Chidi Benz fulani hivi.
Jenereta hili hapo kabisa. Sasa nilikuwa nataka nikuulize kwako wewe, mwaka umeisha sasa, ukiambiwa utaje msanii bora wa hip hop kwa mwaka jana aliyefanya vizuri unamtaja nani?
Mwaka jana aliyefanya vizuri ni Roma. Mimi naona aliyefanya vizuri ni Roma.
Roma.
Maana mimi mwaka jana nimesikiza ngoma za Roma. Yaani nimesikiza ngoma za Roma ndo nilikuwa nazikubali.
Kwa nini Roma? Kwa nini Roma na hayupo nchini? Ametoa ngoma sawa, zipo, yupo kule, hajakaa sana kwenye charts za muziki na vitu kama hivyo.
Sisi tunaona hip hop, hip hop maisha ya kweli, si unajua? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikiliza muziki.
Sababu ni zipi za kumtaja Roma kama msanii bora wa hip hop mwaka jana?
Kwa sababu nilikuwa nasikiliza muziki mzuri yani.
Okay.
Aliachia ngoma afu ngoma zikuwa kali na ni hit song yani. Kwa hiyo nikisikiza zile ngoma kweli yani kanigusa. Anajua ni brother mkali kinoma.
Okay, sawa. Kwa wewe sasa Wizzy MP mpaka sasa unaona kuna namna gani, yani kuna vitu ambavyo labda kuna level ambayo amefikia na unatamani kufika?
Ya inakuwa hivyo pia kwa sababu Wizi nimeaso naye kwa hiyo namfahamu A ila sio A to Z kwa sababu mimi sijazaliwa naye, tulikutana town.
Yeah. Yeah.
Lakini ukisema kwamba kutamani kufika sehemu aliyopo ni uhakika kwa sababu ninamjua, yani nyuma alikuwaga hivi, yani alikuwa na hali fulani. Sasa hivi naona kabadilika. Kwa kila mtu pia ana aso.
Okay.
Hata mimi mwenyewe sikuwa hivi pia.
Yeah.
Kuna hali ndikuwaga nayo. Kwa nashukuru pia nimefika hapa. Ila Wizi kuna sehemu kidogo yupo, kwa naamini hata na mimi nitafika pale yani. Sio padogo pale, pale mpa kumshukuru Mungu.
Anakuinspire kwa namna gani?
Mimi naamini kwenye hustle.
Okay.
Yeah, anani-inspire kwenye hustle yani. Kupambana yani kwamba nisitegemee cha mtu yani nisijege nikakaa nikategemea cha mtu hata siku.
Hata siku moja.
Ndio nilichojifunza kwa Wizzy MP yani.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukahisi labda mziki uachane nao kabisa? Ni kitu ambacho kilikukatisha tamaa siku moja ukahisi mpaka mbona kama miayusho kwenye mziki wangu, niachane na hii kitu?
Sijai kufikiria kuacha mziki kabisa.
Hujawahi kufikiria kuacha mziki
Yeah, sijai kufikiria yani, lakini labda vikwazo tu vya hapa na pale unakuwa unaona kama unachelewa yani.
kama unachelewa
Ile kuna hiyo hali inakujaga, lakini huwezi fikiria kuacha mziki hata siku moja kama unapenda.
eh? Hivi kwenye mziki kuna uchawi?
Siamini hilo maana sijaiona hata kusikia.
Hauamini?
Sijaiona, sijai kuona kabisa.
Na uamini na hujawahi kusikia?
Sijai kusikia yani. Kuona bado yani kama kuona ndo hamna kabisa, labda juu juu tu kuna penye ukisikia uoni yani.
Ila unasikia tu.
Kuna ya kwa mbali kabisa ila sijaiona, sijaielewa.
Aha. Kwenye game ya hip hop sasa, ukipewa nafasi ya kuwa rapper noma kabisa ama mtu ambaye utapewa nafasi sasa ya kuwashauri watu wanao rap ama wa hip hop, utawashauri nini?
Yeah. Mi cha kwanza mi napenda kumshauri mtu apige kazi na apende kitu ambacho anakifanya yani. Yani kile kitu anachokifanya kipende yani. Usipende kusikiliza mawazo ya mtu yani kama yani wewe mwenyewe lile wazo hujalibeba. Unajua kuna mtu anafanya kitu kwa kufuata wazo la mtu yani ana la kwake ni zuri kabisa, ila la rafiki yake naye inaweza kuwa zuri ila lisiwe zuri kama la kwake, akaliacha akafuata la rafiki yake. Ni mwanzo pia kupotea. Kuna watu pia wanatutoa kwenye mstari wetu, umeona? Kwa kutengeneza mstari wao, na jinsi ya kutengeneza mstari wao ni kuharibu mstari wetu ili wakuwa unyooke. Si unajua?
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini yani penda unachofanya, afu weka bidii katika kazi yani piga kazi sana. Tafuta pesa na umeki yani ukipata pesa sio unapata pesa tu, na pesa pia uimeki.
Sawa, hip hop inafanya vizuri lakini haiendi mbele kama vile ambavyo tunategemea. Ukipata hiyo nafasi, wewe unahisi utabadilisha nini kwenye mziki wa hip hop?
Kwanza namuomba Mungu anipe uzima ya kwa mpaka yani namuomba Mungu anipe uzima yani mpaka nitakapokuwa mkubwa hivi nitakuwa nimeshatoa jibu, kwa maana mimi sio Mungu kwa sasa hivi siwezi tabiri nitakuja kuaje, ila naamini nitafanikiwa siku moja na mziki wangu utaleta matunda.
Unahisi wasanii wa hip hop wanafeli wapi?
Hapo siwezi nikajibu, maana unakuta asilimia kubwa kila mtu anakuaga na mbinu zake za kutengeneza maisha kwenye mziki, si unajua? Kwa kuna mtu anafuata misingi, kuna mtu anaamua atoke kwenye misingi, si unajua?
Okay. Yeah. Yeah,
Hivyo yani kwa siwezi sema na fail hapa.
Umesema umefanya mziki kwa muda mrefu wa hip hop kama rap ambao una freestyle. Unaona ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako toka umeanza huo mziki?
Kwenye maisha yangu kinachobadilika cha kwanza kabisa umri, ya mimi nabadilika umri, akili inakuwa, tabia.
Umeona?
Yaani kitu ambacho yani kimebadilika ulichokipata baada ya kufanya huo mziki kwa muda mrefu mpaka hivi sasa.
Ya, yani cha kwanza kabisa ni umri.
Umri unabadilika tu, mbona hata kama uko nyumbani. Hata kama uko nyumbani.
Hamna noma. Ukiacha umri pia uwezo.
Uwezo.
Yeah, uwezo unakuwa, maana kila siku unavyoenda unakifanya kile kitu, kuna unabadilika, ni kama nikuwaga na rap hivi, kuna vitu naenda natoa makosa.
Huo mziki umeingiza nini sasa kwenye mafanikio yako?
Mafanikio yangu umenisogeza kidogo kwa sababu unajua kuna watu wametoka mkoani, sometimes wamekuja kuwaswa hapa Dizi Mwabada hawajapata chochote.
Yeah. Okay.
Blaza, mimi ni kijana mdogo sana na miaka 19 sasa hivi.
Okay. Yeah, for sure, for sure.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu yani kwamba nimefika hapa Dar sasa hivi, yani ni kama mwaka mmoja na sehemu. Ila nimetembea media, ni si unajua, nimefanya na interview kwenye media nyingi sana.
Yeah. Okay.
Yani ukiacha Clouds, yani kwa sasa hivi media zingine zote nimetembea sana. Umeona?
Usizitaje hizo, hata usipozitaja,
Sio
yeah. Msanii yupi sasa ambaye unamtazamia kwamba wewe nikimpata au nitaua itakuwa noma sana? Yaani kama mtu ambaye unatamani kufanya naye collab, unatamani kufanya naye kazi.
natamani kufanya collab na Moni Central Zone pia.
Moni Central Zone.
Yeah.
Msanii mwingine pia.
Msanii Country, Lunya, Toxi, Khaligraph.
Unahisi kuna msanii gani wa hip hop ambaye anapewa nafasi na mashavu ya kutosha wakati uwezo wake ni mdogo, ni wa kawaida sana? Mbona usicheke, mbona unacheka? Yaani yupo tu ni basi tu kwa sababu ni star, ila wa kawaida sana.
Hapo hamna, siwezi sema hivyo kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwa uwezo wake. Kwa hiyo mpaka hadi yani amefika pale na watu wanamsikiliza, wanapenda kile anachofanya. Mimi siwezi nikamdharau. Kwa hiyo huenda nikamdharau afu na mimi pia kuna watu hawanikubali kabisa.
Rapa yupi ambaye anaandika kawaida sana, yani hana maajabu kwenye uandishi wake kwa Bongo Flava, kwa hip hop?
Nikiangalia sijui niseme nani. Labda kwa hawa ambao naona ndo anakuja, nitakuwa unajua kwa sisi itakuwa tupige sana matizi sometimes, tuwe kama mablodan, tuandike vitu conscious, yani ukiandika unamkamata kweli shabiki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu kama kina Wizi, nitakuwa andike sana.
Kuna Anaandika kawaida Wizi MP.
Hapana, wanaandika ila itakuwa tuandike sana.
Yani msanii ambaye unamuona wewe yupo kwenye peak, yani anazungumziwa ni star na nini na vitu kama hivyo, ni basi tu alishatoboa, lakini uandishi wake wa kawaida, yani hana maajabu kwenye ngoma zake, anaandika anachora kawaida sana.
Yeah. Labda tuseme Nenga sasa.
Billnass anaandika kawaida mno, hana maajabu.
Yeah. Anaandika kawaida ana maajabu makubwa.
Ukipewa nafasi ya kumsahihisha wewe, unahisi kwa asilimia gani unaweza kubadilisha mziki wake?
Siwezi badilisha mziki wake maana ni kitu alichojijengea.
Uingize sasa uandishi tap pale.
Mimi nitakuwa nifanye kitu tu ili aje aone kitu na sisi tunafanyeje.
Na ukipewa nafasi na Nenga, unatamani muandikie au ufanye naye collab, ufanye naye kazi?
Nifanye naye kazi.
Afu muue kabisa, mchinje humo ndani.
Yaani mchinje nimfiche.
Anyways, najua una ngoma zako, si ndio? Zipo ngapi maybe?
Ya, zipo. Ngoma zipo nyingi, kuna ambazo sijaachia ila kuna baadhi nimeachia kama freestyle.
Okay.
Ya, nisiwe mwongo kwa sababu digital platform pia ni vitu ambavyo vilikuwa vijakaa fresh hapa katikati.
Yeah, for sure. Ukipewa nafasi ya kuchana au kurap ama ku freestyle, unatumia dakika ngapi? Yaani kwamba mimi ndo nimetosha dakika ngapi?
Naweza nikafanya muda mrefu sana. Sometime yani siwezi kujipimia, kuna muda mwingine kulingana na maeneo, kwa sababu kuna sehemu naweza kwenda nikawachana hata watu 200 afu wote nitakuwa niwatembezee 5.
Na energy inategemea na energy uliokuwa nayo.
Mimi na nguvu kubwa sana kwenye swala la kuchana kwenye pumzi yani.
Anyways, mimi na sign out, sawa, mimi na sign out.
Na uwezo.
Nakupa dakika zako ambazo utaona kwamba hizi zinatosha, afu then mimi nitafunga, sawa?
Hamna shida bro.
Anyways, yo, mimi na sign out, then nampa huyu nafasi kijana amalize, aoneshe alichonacho. We outside.
Okay. Yeah. San MC huku nafanya kapela. Okay, siwalushi masela. Nimestay leo niko tu media interview San MC na kichwani nina kofia. Neza chana yani kwa 100% mpaka watu wengi wakazimia. Jangwani namuita ngamia, namuita nisimnyweshi maji na mpabia. Hizi flow na chana sijaandika, waambie tuko huku tayari tumeshafika. Mwenge ndani ya Lugalo, flow nazipanga mwanangu call me hilo, yani mpaka kelo. Hapa tuko pande hizi tu uwanjani, ukija uona pigwa Nafanya bars paka watu nashangaa, wengine wamesimama kwa wengine wamekaa, ama tu wafate kule ndugu na jamaa, ili watu washangae navyofoke lebla.
Hapa hapa.
Naona blaza ndo ameshika hapa hapa, nasema kwamba simu yangu itadata ikamate vizuri, nami nafanya kacha, ananishikia mwanangu, sije ukaacha. Okay, naona sasa tumeshika tu wawili, ninauachia mkono funa freestyle, vina vingi na mwaga maniga sia kalili, na wanangu tunafanya good, mina feel na kupatana, hiyo ni hai, umependeza mixa cheni mwanangu, mina fly, wanangu wanapenda navodandoze sky, beat nishika nina nyongo, neza sema tai, neza chana yani paka kimasai, yelo sobai odonye songai, napo bila biti hasa vipi kuweka biti, weka kaswida ama kaswida ya Dubai. Sema afu tuendelee na warushe yani paka wazee na mashe na mapedeshe, si shikiki kwenye flow kama ngwea, afu siogopi kifupi, I'm not fair. Nenda kama zila, nenda kama kala pina, afu ndo nafoka kwa asila, jinsi navyopanga vina, sijapima hata jina, mziki ya jila.
Anyways, oh, umetisha, umetisha.
Okay.
Kwa magoti sasa ambao alishapita.
Yeah.
Umemtaja Zila, anakuinspire kwa namna gani Godzilla?
Zila ananiinspire kwenye freestyle. Yeah, Zila ananiinspire kwenye freestyle sana.
Ushawahi kumfuatilia?
Yeah, nishamfuatilia sana.
Okay.
Yeah. Kwa mimi napenda sana Zila alivyokuwa na freestyle. Alikuwa na freestyle vizuri sana.
Okay.
Yeah, swaga.
Unajiona Zila anayekuja ama Ngwea anayefuata?
Mimi najiona mimi kama mimi. Ya sani kama sani, nataka siku moja nisimame sana.
Ah, basi poa, umetisha big time sana eh?
Shukran sana my brother, asante sana.
Aya, haina noma, big time sana.
Pamoja.